Katika nyakati za hivi sasa, ili ufanikiwe, lazima utumie at least akili tano katika zile akili sita ambazo Mungu ametupa. Kikawaida kabisa, miaka ya nyuma ilikuwa inamhitaji tu mtu kutumia akili moja na kufanikiwa, akawa mtu ambaye amefanikiwa maarufu na tajiri. Lakini kwa sasa lazima utumie akili zote sita au tano ili ufanikiwe. Na kwa haraka haraka naomba nikupitishe kwenye hizo aina za akili ambazo Mungu ametupa. Aina ya kwanza ya akili ambayo Mungu ametupa inaitwa IQ, Intelligence Quotient. Hii ni akili ambayo inapatikana shuleni. Walimu wanakufundisha uwezo wa kukrimisha, uwezo wa kusikiliza, wa kufanya yale mambo yote yanayohusiana na shule. Hayo tunayaita IQ. Aina ya pili ya ufahamu tunaita adversity au advertisement quotient. Hii ni aina ya ufahamu ambayo mtu analelewa uwezo wa kujitangaza, uwezo wa kujiuza, uwezo wa kujieleza. Ni aina ya pili ya ufahamu, ni aina ya pili ya akili ya binadamu. Aina ya tatu tunaita EQ, emotional quotient. Mtu unafanya maamuzi gani baada ya kupata matatizo? Matatizo yanavyokuja unafanya maamuzi gani? Kuna mwingine akipata tatizo kidogo tu anaanza kuwaza, au nijue, ninywe sumu, au nifanyaje. Mwingine akipata matatizo anasema, hey, Mungu, ngoja nile, ngoja nile nishibe. Mwingine akipata matatizo anasema, ngoja nitulie nimuombe Mungu. Kwa hiyo hiyo yote tunaisema inaitwa emotional quotient. Aina ya nne ya ufahamu tunasema inaitwa SQ, social quotient. Uwezo wa kushirikiana na watu, uwezo wa kujamiana na watu. Mimi kwenye hili eneo niko weak sana. Naweza nikasafiri na ndege au na SGR kutoka Dar mpaka Dodoma au kwenda sehemu yoyote ile, nisiongee na mtu wa pembeni yangu au asinisemeshe. Kama huyo mtu naye social quotient ya kwake iko chini, tunaweza tusiongee kabisa. Lakini nina watu wangu wawili wa karibu sana, mke wangu na rafiki yangu mmoja wa karibu sana, Ushindi. Wao ukiwaacha dakika 10 sehemu, na kuhakikishia ukirudi pale utakuta wako prominent, kila mtu anawajua, wanaongea, yani hiyo kitu yeah. Kwa hiyo hivyo aina ya tano tunasema inaitwa business quotient. Mtu anawezaje kubadilisha bidhaa? Kubadilishanaje bidhaa na watu wengine zikampa faida? Unajua uwezo wa kubadilishana bidhaa hiyo ni moja, lakini uwezo wa kubadilishana bidhaa na ukapata faida hiyo ni kitu kingine. Hiyo ni IQ. Hiyo ni BQ. Sijui tunaenda pamoja. Na ya sita ndio hii imetengenezwa inaitwa AI. Hiyo kila mtu anaijua kwa sababu mitandao sasa hivi unaweza kukuta mtu amekaa na chat, yuko busy, unasema ana chat na nani? Kumbe ana chat, anauliza AI maswali na mjibu, anauliza hiki hivyo. Kwa hiyo hivyo ni vitu muhimu ambavyo ili ufanikiwe lazima ukubali kujilea, kulelewa, kujifunza katika hivyo ili ukue.